Wanafunzi 17 wamefariki dunia na 14 kujeruhiwa katika ajali ya moto iliyotokea katika shule ya msingi Hillside Endarasha iliyopo nchini Kenya. Kwa mujibu wa tovuti ya Daily Nation, tukio hilo limetokea usiku wa Alhamisi Septemba 5 ya mwaka 2024 na kuteketeza baadhi ya mabweni ya shule hiyo. Msemaji wa polisi nchini humo, Dr. Resila Onyango, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo iliyokatisha uhai wa wanafunzi hao na kuwa chanzo chake hakijajulikana. Dr. Onyango amesema wanafunzi 16 wamefariki papo hapo katika eneo la tukio na mmoja alipoteza uhai wakati akipatiwa matibabu. Namnukuu, "Miili ya wanafunzi 16 waliofariki katika eneo la ajali imeteketea kiasi cha kutotambulika," amesema Dr. Onyango wakati akizungumza na Nation FM, ambapo amesema kuna hofu kwamba idadi ya waliokufa katika ajali hiyo inaweza kuongezeka kadiri shughuli za uchunguzi na uokozi zinazoendelea. Tayari timu ya uchunguzi imeshafika katika eneo hilo ili kutafuta chanzo cha tukio hilo ili hatua nyingine ziendelee kufuatwa. Kupitia mtandao wa X, rais wa nchi hiyo William Ruto ametoa salamu za rambirambi kwa familia zilizopoteza watoto wao huku wakiwaombea majeruhi kupona kwa haraka. Pia ameagiza mamlaka husika kufanya uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo na atakaobainika kuhusiana na tukio hilo wachukuliwe hatua za kisheria. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini humo kupitia mtandao wake wa X limesema linaendelea kutoa huduma za msaada kwa kisaikolojia kwa wanafunzi, walimu na familia zilizoathirika na limeanzisha dawati la ufuatiliaji katika shule hiyo.